Guys, hope mko fiti, mko freshi, mko weru weru. Nao wadau, mimi usikii kwanza manze nimewamiss mbaya. Eh? Nimekuwa nikijaribu manze kufika tene, kufika mapema ili lakini siwapati. Now, the thing imefanya nikuja hapa hivi wadau, si story mingi. Manze, mimi kuna story inanishangaza sana. Ati Kachura amekuja akapatikana afanye nini? Akapatikana ako kwa nyumba ndani. Alikuwa amekuja kuona mjengo manze. Kwani Kachura, how dare? Unakuja aje unahepa, alafu unakuja unaingia wapi? Unaingia kwa nyumba na unakaa tu ni kama uko na freedom. Now hii kitu polisi wetu wamejaribu kuihandle vizuri, wakatrace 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 mpaka mahali communication ilikuwa inatoka until wakafanya nini? Wakampata Kachura mahali yako. Now mimi hata nimefurahia sana, nimefurahia sana Kachura amepatikana. Lakini swali langu ni je, Kachura aliepa aje kutoka kwa mikononi wa wale polisi wawili? Na the other thing is, hawa polisi wengine wawili wako wapi? So wadau, hizi ni kati ya ma questions zinafaa tukuwe tukijiuliza. Tumepata Kachura, yes, but what happened? Kachura akakuja akafanya nini? Akapatikana, akaachiliwa yani. Hiyo station kuna vitu fiche ziko bado, na wadau siwadanganye. Kuna something going on, something fishy going on kwa hiyo station bado. Na mkitaka kuamini wadau, hebu mniambie tu vizuri. Ndio Kachura atoroke ama aepeshwe. Mnataka kusema hakuna mtu alikuwa na information before? Hakuna mtu alikuwa na information before akajua Kachura atahepa? Ama nafikiri tu ni kitu ilitoka tu mara moja Kachura akahepa. Kuna mpango lazima ilikuwa. Lazima kuna mpango ilikuwa until hawa wase wakafika hii design ya kukuja kumwachilia nani, kukuja kumwachilia ugaidi. Polisi wetu nao waliingia na ubaya manze. Waliingia na fujo huko. Walikuja manze, wameanza vurugu. Wakakuja uzuri walikuwa wamesikia sauti yake hapo nje. Baada ya Kachura kufungua mlango, alishangaa kwani what's happening? Vita mara that wameingia ndani wameanza kumpepeta manze. Kitambo ajiulize what's happening. Hii kilikuwa kimeumana vibaya manze, na wamefanya nini? Wameandaliwa wote. So hakukuwa kucheke huko ndani, kukuwa mchezo. Wache venye watu wanafikiria, kukuwa mchezo. Hey, huko ndani kukuwa mchezo. Kachura amefinywa, Kachura amepigwa. Kachura imebidi ashangae, ai, kwani ni nini? Mbona watu wamenitrace hii design? Hawa watu wananipataje? Inakuwaje mahali pote naenda napatikana? So hata yeye ni kama amechanganyikiwa kidogo. Na hapa akikuwa na say, yani as in amekaa tu relaxed, ni kama as in kama hakuna kitu ina happen. Ako tu relaxed tu kabisa. So as in Kachura ni mtu mwingine funny sana, funny, very very funny. As in Kachura, mimi hata sijui niwaambiaje, but Kachura ni very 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 funny. Ni comedian at the same time ni gaidi comedian. Mtu ambaye huwezi jua fikra zake zinagonga kivipi. Juu mimi sijaiona wandawazimu. Mtu amekuwa station cell akatoroka, alafu anapatikana ako kwa nyumba, na akiulizwa anasema alikuwa amekuja kuangalia nyumba yao. Now kutumia hii nyumba wadau, kutumia tu hii nyumba kuna information mingi sana tunaweza pata kutumia tu hii nyumba. Inafaa tu wajue ni nini, as in ni nini na happen, nini na happen. Juu hata polisi inafaa wajiulize how comes ilifanya aje, ilifanyika aje hadi wakafanya nini, wakafaulu kuhepa. So kuna story feature hapa ndani hivi. But the thing is wadau, ifaa ichukuliwe virahisi. There is something going on ambaye si mzuri, ambaye imehusika na maafisa hadi Kachura akakuja kuhepa na Kachura kuja kujipata kwa hii nyumba. Hii nyumba inafaa ikuwe part of investigation. Na kwa walio wengi wanajua vizuri, tuliona nini, as in tuliona mambo mingi inahusiana na mijengo kule, kwa picha ambapo polisi wetu wakiwa kwa Liz, kulikuwa na picha nyingi sana, picha ambazo zilikuwa zinaonyesha Kuna mijengo inaendelea nani ya Gaidi Liz. Yes, si ndio wadau? Kulikuwa na picha mingi sana. So si ajabu. So guys, hebu tupatane kwa live.